Hii ni IDAWA Media, karibu tukujuze taarifa kutoka Ikulu ya Tanzania, ambapo kutokea Zanzibar Machi 31 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi na kufanya uhamisho wa baadhi ya viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ni mbunge kwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ambapo Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya Mheshimiwa John Venai Mongela ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Amemhamisha Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, ambapo Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Mheshimiwa Zainabu Athmani Katimba ambaye ni mbunge kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Zainabu anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ni mbunge ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Amemteua Mheshimiwa Daniel Barani Silo ambaye ni mbunge kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Silo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini ambaye ni mbunge ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Amemteua Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi ambaye ni mbunge kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Amemhamisha pia Mheshimiwa Kundo Andrea Mathew mbunge kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Amemteua Bwana Fakii Rafaeli Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Lulandala alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amemteua Bwana Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Amemhamisha Mhandisi Cyprian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Amemhamisha Bwana Mary Ngelela Maganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Amemteua Bwana Edwin Paul Muhede kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Bwana Muhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Daktari Muhede anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Mena ambaye amehamishiwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Amemteua Daktari Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, Daktari Serera alikuwa mkuu wa wilaya Simanjiro. Daktari Serera anachukua nafasi ya Bwana Nicholas Mkapa ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia amemteua Bwana Celestine Gervas Kakele kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kakele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wa mwisho amemteua Balozi Daktari Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Na hao ndio waliweza kuteuliwa na kupangiwa majukumu mapya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zura Yunus, imeeleza kwamba uapisho wa waziri, wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili mwaka 2024 saa 5 asubuhi Ikulu ya Dar es Salaam. Hii ni IDAWA Media, tafadhali usisahau kusubscribe.